Watu wengi waliongea, nakumbuka nilipigiwa simu nyingi sana, yani sana. Taja media house yoyote ambayo unaijua Kenya. Zee unaijua. Hakuna mtu ambaye one of the staffs kwenye media house hakunipigia simu. Bro, unaenda wapi? Nishapatiwa offers zaidi ya 5. Umetoka bro, njoo huku. Ni kama ambaye watu walikuwa wanasubiria nitoke niende.
Yaani wale wanasubiri utoke at least kazi by the way. Ilikuwaje hiyo story by the way? Kabla uandike ilikuwaje?
Sijaacha kazi kwa sababu kazi bado naifanya. Hata cheki imenileta pwani bado ni kazi.
Ni kazi.
Kwa hivyo naendelea kufanya kazi.
Kwaje bana, hapo safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show kama kawa bana, kila siku za wiki bana, tuko mitaani kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori na mastori kibao, story ambazo zinakuja mitaani na story pia ambazo lazima wewe uzijue, na pia sisi tunataka kuzijua, na ndio maana yake tuko mitaani, mitaa amazing, kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, tukupashe zaidi. Na leo hii habari nimekaa na mkali fulani, one of an amazing G, mtu ambaye kumpata bana ni ngumu sana, ni kama bando, ni kama data bando, au sio? Inakuwaje Mr. Presenter Kai?
Mimi niko poa bro, kwema?
Uko poa?
Niko poa.
Mimi napenda sana bana vile umepiga hili ni silver jacket ama laitwaje hili?
Mimi sijui, bora nimejistiri mwili.
Kama hela ngapi hivi?
Ah, buda.
Ili usiniambie 800 ama 200 bro. Ili kali
Ah, si pesa nyingi lakini kila mmoja anaweza akai afford.
kama kila mtu anaweza.
Kila mmoja anaweza akai afford. Si hela nyingi bro. Utafanya nikabwe kwa huku mtaani.
Au sio? Uko poa sana bana, karibu sana bro. Nakuona uko Kilifi, umekaa Malindi, umekaa Kilifi, umekuja kutulize, lakini by the way siku hizi unajua tukuoni sana, najua nadhani, lakini kazi kazi bro.
Shukrani. Yeah.
Nini imekuleta home tena?
Yeah, sure.
Umekuja home lakini si home tu.
Yeah.
Nini imekuleta Kilifi?
Nimekuja kuchapa kazi bro. Nimekuja kazi, kulikuwa kuna event, so unajua Malindi na tumemaliza pia kulikuwa kuna magigs wa moja mbili na wasanii wa Kilifi na wasanii wa Mombasa pia tufanye kazi kidogo. Alafu nirejee maskani.
Okay. By the way, jana kwenye show ya Alikiba by the way nimeona pia show ilikuwa ya Alikiba, lakini niliona mafans wengi sana walikuwa wanaomba selfie selfie bana.
Yeah,
Tena watoto watoto bana. Ilikuwaje? Ulisikia poa?
unajua sasa yeah, by the way unafanya una feel poa kwa sababu ukiona unapita mahali kama jana hiyo event.
How's the
Event ni Alikiba, yes. Lakini sasa wase wananiona niko na kamera, mimi na shoot content pale. Lakini sasa kila mmoja, oh Presenter Kai, njoo mazee tunakupenda, unaona tunapenda kitu tunafanya. Inafanya pia moyo wako au unahisi vizuri, unaona chenye nakifanya kumbe watu wanakitambua. Sasa mimi mafans nawaheshimu kama kitu chengine. Mafans ndo madosi wangu, wadosi wangu mimi. Bila mafans walai bilai mimi singekuwa nafanya anything. Kwa hivyo nikiona fan ambaye anasema bro nakutambua, namrespect sana, namrespect. Kwa hivyo wadada pale mabromeni wakaanza kusema bro tupige selfie nini nini, nika feel poa, lakini pia to some point nilikuwa na feel mbona wanataka kufanya kambe nichukue hii show ya Alikiba na si yangu, unaona.
Ehe, yani ehe.
Kwa hivyo wakati mwingine nilikuwa nafika najificha kidogo ndio mafans wasinione, nisichukue attention ya watu, unaona. But nilifeel poa, nilifeel poa.
By the way, life inakuwaje by the way, ama unapata challenges kama gani? Kwa sababu najua ni ngumu sana, kuna mitaa ukienda utasumbuliwa sana. Sasa unafanyaje sasa? Inakubidi ujifiche jifiche. Ushajificha mtaa fulani ukajua mtaa nikipita nitasumbuliwa, ikabidi ujifiche jifiche upite.
Zamani nilikuwa na feel hivyo, lakini unajua ilikuwa inafika mahali, kwa mfano nimesema natoka kwa nyumba naenda dukani, sokoni, mimi natembea mguu. Kama ni soko kwa nyumba mpaka kwa soko ni dakika 10 kutembea, naweza chukua almost 1 hour. Kwa sababu nikitoka hivi tayari nje kuna mafans. Presenter Kai, kicheko ni dawa, unaona, siwezi wa ignore. Lazima nitulie, niwasikilize, tupige mapicha, nifurahi wafurahi. Hiyo ndo utu, ndo dunia yani. Kwa hivyo zamani nilikuwa na feel mbona hawa ni kero, unaona. Kila mahali, kila mahali, lakini ikafika mahali pia nika understand ya kwamba wao watu ndo wameniweka mimi mahali kwenye niko.
Sure.
Kwa hivyo I'll rather nichelewe kwenye naenda, lakini ni spend more time na my fans.
Wow.
Kwa hivyo mimi sijali bro, kwa sababu zamani nakumbuka nilikuwa nikivaa mask, miwani tinted na kofia,
Mtu hatuwezi kujua hapo sasa.
alafu navaa trench coat kubwa, unajua kule kuna baridi kubwa, alafu najaribu kuchange pia walking style, watu wasinijue.
Kinyamwezi.
Bro niko mbali yani, mtu ananiona na kisogo, kicheko ni dawa, amenijuaje? Nimeziba macho, nimeziba pua, yani nimevaa, amenijuaje? Lakini bro, mtu wa watu ni mtu wa watu tu. Hata ukafanya nini, hata ukaacha kidole hivi, mtu ashakujua wewe ni nani. Kwa hivyo nikaona ni love ya wase, Na mimi nitaishi kurespect sana mafans.
Okay.
Siwezi lenga mtu yote. Hata ukiangalia kwa peji zangu utapata watu wana comment pale, "Ah, Presenter Kai the only celeb mwenye hana maringo, the only celeb mwenye ana reply comment za watu, nini nini." Pia mimi na feel oh, wana value kile kitu chenye ninawapatia. Kwa hivyo siku yoyote hautawahi kukutana na mtu ana complain kuhusu mimi eti sijui na maringo.
Bwana.
Hapana.
Nadhani ni moja kati ya mastaa kibao maseleb ambao wana reply comment za watu wengi sana. Najua baadhi inapatianga watu wengi sana motisha.
Si hata wewe uliomba selfie na tukapiga.
Pia sisi. Au sio? Sema hivyo.
Yeah, singekataa cause umenisumbua sana.
Au sio?
Utakuja tupige lini picha nini?
Nimekusumbua sana kwa sababu lazima ma interview na nini na nini. So kupata hii nafasi pia tunafurahia sana, pia tuna feel motivated sana kama vijana ambao tuko hapa pia Kilifi tunajaribu kuinua sana.
Yeah.
But hongera sana na pia siku kadhaa, wiki kama mbili hivi tatu hivi ama mwezi mmoja, Mwamba alipiga posti fulani kwamba mimi naacha kazi.
Shukran.
Na ilishtua watu wengi sana, watu waliongea bana jamaa, kuna watu walitoa mambo wakasema mimi anaenda huku bwana, anafanya hivi, anafanya nini na nini. Uliacha kazi by the way. Ilikuwaje hiyo story by the way? Kabla uandike ilikuwaje?
Sijaacha kazi kwa sababu kazi bado naifanya. Hata chenye kimenileta pwani bado ni kazi.
Ni kazi.
Kwa hivyo naendelea kufanya kazi na nitaendelea kufanya kazi mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu bila kufanya kazi hautakula. Hata Biblia inasema kwamba kila mmoja atakula kwa jasho lake. Mimi nisipofanya kazi nitakula jasho la nani? Mwenye anakula jasho la mwingine analaaniwa ujue. Kwa hivyo ndo mimi inabidi napambana. Kidogo nachopata naridhika. Kama kikubwa kitakuja baadaye, Mwenyezi Mungu ni Mungu na maguvu yake, atanipa kikubwa. Lakini ni hatua baada ya nyingine.
Okay.
Niliacha tu majukumu ya kiofisi pale kwa sababu pia nilikuwa na feel tu nipate new challenges za maisha. Unajua inafika mahali pia ukikaa sana mahali pamoja kuna kustagnate, eh? Maybe unaweza ukakosa new challenges za kukufanya uendelee kufikiria zaidi. Kwa hivyo nikasema, ah, mbona mimi nisitafute basi kupanua hii akili zaidi na zaidi, wacha niji disconnect kidogo hapa. Unajua ni kama mti, ukiangalia mbegu, tuseme mbegu kama ya mti gani hivi, mkode. Unajua mkode? Ama Waswahili hawajui mkode ni nini?
Mimi najua.
Unajua mkode?
Mkodo.
Ama tuseme mwembe, lile embe lile likianguka chini, koko lake, ile seed itakaa pale muda, alafu ianze kugerminate tena. Hivyo hivyo ndo maisha ya mwanadamu yako. Unaweza ukajidisconnect mahali watu wakaanza kusema, ah, huyu atafulia, huyu ameisha.
Ndo kuisha yani, asha kuisha.
Unaona, ameisha. Hajui kwa nini umefanya maamuzi, hajui labda umeona nini, hajui labda umepitia nini, hajui kilichokusababisha hasa wewe kuchukua maamuzi.
Ndo mwanzo.
That's why watu wengi wamekuja inbox wanasema, unaenda wapi bro, mbona hatutakuona tena kwa TV, hatutakusikia tena kwa redio, unaenda wapi? Lakini mimi nikaamua tu nitulie kidogo, nisiwaambie pia kidogo, lakini pia itafika wakati nitawaambia kwa nini nilitoka na baada ya kutoka hasa ni nini nitakuwa nafanya, ni nini nitakuwa naenda kufanya wapi.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi watu tu waendelee kufuatilia mitandao yangu ya kijamii. Wale watu wengi wenye walisema nisiache kufanya Kicheko Dawa, nakifanya kwa ajili yao, kwa ajili yao, kwa ile heshima walisema nisiache na nitaendelea kufanya.
Au sio? So saizi wakitaka kuiona bado wanakupata bado kwa channel yako ya Presenter Kai.
Yeah, nilibidi nitengeneze YouTube channel ndio mtu akitaka kuwatch ile content anaenda tu kwa YouTube channel, kwa sababu hata kuwa anaiona tena kwa TV.
Anako sasa na follow sasa tayari.
Kwa hivyo waende kwa YouTube channel ya Presenter Kai na subscribe. Nikiweka video mpya pale anakuwa kwanza kuwatch, anacheka, stress zinaisha. Hivyo ndo mimi nilifanya hivyo kwa sababu ya love ya mafans wangu.
Okay, moja ya comment ambayo ulipata ni kama gani? Kwa sababu watu walisema kwamba jamaa anaenda TV fulani, mahali fulani, TV fulani, radio fulani na nini na nini, nadhani uliziona hizo.
Yeah, in fact nakumbuka ile siku nilipost ya kwamba nimeacha kazi kwa sababu nakumbuka nilisema moja ya maamuzi magumu sana katika maisha ni maamuzi, yani kuamua kuondoka mahali ambapo umepazoea na kupaita nyumbani. Mimi kuamua kuandika barua ya kuresign haikuwa kazi rahisi bro, ilikuwa ngumu sana.
By the way ilikuwaje? Najua hiyo ilikuwa ngumu sana. Resolution actually one of the thing ambayo nadhani inakuwa ngumu sana kwa
Bro, ukiangalia ni mahali kwenye kuna kupatia riziki, ni mahali kwenye umetengeneza familia pale bro, alafu ghafla bin vu unaamua kuandika barua ya kuresign. Hata pia my colleagues pale hawakuibeba vizuri kwa sababu Iliwauma, unaona ni kama unajidisconnect hivi, alafu it's a family thing.
Yeah, sure.
So unatoka tu ile ghafla nini, kila moja ile kitu ilimuuma, lakini pia wakati wa Mungu mara nyingi ni mzuri zaidi. Muda mwingi tunaweza tusielewe, lakini ni vizuri pia kuenda na majira. Kwa hivyo watu wengi waliongea, nakumbuka nilipigiwa simu nyingi sana, yani sana. Taja media house yoyote ambayo unaijua Kenya, zewe unaijua, hakuna mtu ambaye one of the staffs kwenye media house hakunipigia simu, "Bro, unaenda wapi?" Nishapatiwa offers zaidi ya 5.
Wow.
"Umetoka bro, njoo huku." Ni kama ambayo watu walikuwa wanasubiria nitoke niende.
Yaani wale wanasubiri utoke at least, yaani wale walikuwa wanakusubiri ukitoka tu, wapite nayo.
Lakini mimi nikasema napumzika kidogo, napumzika kidogo, niangalie pia maisha yangu kidogo, nifanye biashara 1 2 3, then baada ya muda labda naweza nikatamani tena kurudi kwenye media, kwa sababu passion ya kutangaza nayo ipo na haiwezi kufa.
Kabla ufanye maamuzi. Passion yako bado hivyo. Ehe.
Nimezaliwa mwanahabari, nimesoma nikakuwa mwanahabari, na maisha mpaka sasa hivi nafanya wanahabari na nitaifanya. Hakuna kitu kingine mimi nitafanya, ni wanahabari mpaka before. Yeah.
Oh, amazing sana. Kando na media pia umekuwa pia kwa mainstream by the way. Umekuwa ukibless sana watu sana by the way. Kuna nyimbo mbili umetupiga nazo. Kwa hizo siku tayari angalau umekuwa ukitutuliza moyo by the way. So music pia uko pia kwa music na pia utakuwa unafanya music pia ama ni part time tu labda wakati ukifeel kutubless unaamua unatupiga ngoma fulani ama pia labda utakuwa ni kitu ambao pia una brand pia.
Yeah, tunashukuru. Unajua huduma haina cha part time na haina cha kufeel. Mwanamuziki, unajua wanamuziki wengi hasa wa injili hawapendi kuitwa wasanii, wanataka waitwe ministers. Sawa, ministers. Hakuna cha kusema eti feel na feel like, na feel like no. Kuna kitu Mungu akideposit kwako akwambie nenda studio kafanye hii. Kama nakumbuka nilikuwa na producer T-Hits Nairobi. Kuna huu wimbo wacha waone unavyonibariki. Nakumbuka nilikuwa nasikiza wimbo, nikapata beat, nikarekodi, nikamtumania share T-Hits. T-Hits ikamtouch, alitengeneza beat hapo hapo.
Wow.
Akanrushia, akaniambia bro, njoo studio. Nikamwambia mimi niko Nakuru, wacha nijipange. Ilikuwa na Alhamisi, Jumamosi tuko na yeye. Tulishinda, ilipofika saa 2 usiku, wimbo uko tayari. Na akaniambia bro, anytime ukisikia kitu ndani yako record.
Wewe njoo alafu tupige.
Record, usipoteze ile flow, record, record. Kwa hivyo hizo nyimbo mbili ambazo nimezitoa zenye watu wamezijua, lakini kuna nyimbo nyingine pia zaidi ya 5 zenye mimi nilifanya muziki kuanzia mwaka 2019 nikiwa chuoni.
Wow.
Zamani ni mwili tu ndio umekataa kuja, lakini wakongwe sisi.
Au sio?
Kwa hivyo muziki nimefanya kitambo, na mimi huwa nasema Mungu akinipatia ujumbe ni ufanye kupitia muziki, ana sababu. Kuna mtu mahali ametakikana asikilize ujumbe kupitia muziki. Mimi si mhubiri, mimi si mwalimu wa neno, lakini nalihubiri neno kupitia muziki. Vita vyangu napiganiwa na Mungu tu, vita vyangu napiganiwa na Mungu tu, mimi nitashinda, napiganiwa na Mungu tu.
Na Mungu tu.
Huo wimbo umeponya mioyo ya watu wengi.
Wow.
Nataka acha nifungue nini, umenifanya nikufungulie nini hapa. Wacha niangalie tukimalizia, kwa sababu sitaki interview ikuwe mrefu. Hii ni TikTok.
Okay.
Najua messages zitakuwa nyingi, lakini nataka tu uangalie message moja hapa, imetumwa si kitambo. Aha. Hii ni ya saa 7 na dakika ngapi?
Dakika 54.
Hii ni usiku wa manane, almost saa 8 usiku. Nataka ujisomee, nimeipata. Hii ni saa ngapi?
Ni saa 9 na 40.
Nataka usome vizuri ndio mafans waone. Saa 9. Hii ni message iko TikTok eh?
Na 40.
Nataka usome wewe mwenyewe ukiangalia hapa.
Anasema you are blessed dear bro in Christ. In fact nilikuwa nimefika mwisho na maisha, lakini vile nimesikia vita vyangu napiganiwa na Mungu, nimefeel blessed. Please I need to see one day because I need some words of encouragement from you. Please look for me, I beg in the name of God. Wow.
Yeah, then akanipatia namba hapo.
Wow. Wow. Alikuwa ame lose life, alikuwa ame lose yani hopes kabisa.
Ukiangalia huyu almost saa 10 asubuhi ameamka akiwa anasikiliza wimbo. Anasema alikuwa ame give up.
Yani alikuwa ame give up na maisha lakini
Alikuwa na si huyu peke yake.
Kuna mwingine ananitumia message anasema wimbo huo umeponya familia yake.
Nadhani hata sisi pia ukiangalia kwa Facebook pia ukiangalia kwa comments pia tunaziona pia kwa sababu ziko wazi pia ukiangalia kwa wakati ulipost watu wengi sana wamekubless sana bana.
Yeah.
Continue bana, kuwa inspiration kwa vijana na pia kusaidia pia kupatia watu hope kwa maisha. Nadhani pia wewe ni inspiration kubwa sana bro.
Yeah.
Thank you so much kwa time. Najua shughuli ni nyingi na pia time ni nyingi.
Yeah.
Naona pia mnyama umekuja hapa unabidi uishie bana.
Kuna vitu vingi sana tunavifanya. Hata naona pia Kelechi hapa amesema, si unaona, si nimekuambia tulikuwa tuna around saa ngapi?
Ya, saa 10.
Saa 10 tukue na Kelechi.
Ah, poa poa bro.
Kwa hivyo hizi ni vitu zote lazima tuvifanye before tukamilishe siku.
Poa poa bro. Au sio?
Yeah.
I mean, tutapiga story nyingi sana lakini pia thank you so much bana kwa time yako pia.
Nimeshukuru sana bwana.
Lakini umesema watu wakitaka kile kama kuna Kicheko Dawa na nini na nini wanakipata ndani ya Presenter Kai.
Yeah, kila kitu nitakuwa nafanya vitu vingi katika maisha, lakini nitafanya Kicheko Dawa kwa sababu yako. Kwa hivyo ukitaka kuipata nenda tu kwa YouTube channel yangu Presenter Kai, subscribe. Nifuatilie kwenye mitandao yangu yote ya kijamii @PresenterKai, na itakuwa ni furaha yangu sana kufanya kazi pamoja nawe. Nashukuru sana bro, na all the best, unafanya kazi poa na kutambua bro.
Au sio? Na baadhi napenda sana baadhi huwa unaniinspire sana kwanza nikipiga nini na pale kwa interviews, baadhi role model yangu ile ukweli kwa sababu
Shampuz Show. Oh, so mimi ndo role model wako. Nilipe, nilipe basi, nilipe.
kuna huyu jamaa wangu ako na nini? Oya, Chibo, mpatie hiyo tenga sita nimekupatia, nitakupatia baadaye tutamalizana. Mbaya. Kwa sababu unaniinspire sana nikiona nimefanya content alafu unaona Kenya si za Tanzania.
Sawa. 6,000 hizo mwanangu. Za Kenya, Tanzania ni kama shilingi ngapi? Laki ngapi?
100,000 na something.
Ingekuwa sonko ingekuwa 240,000 za Watanzania.
200,000, ya 240,000. So
Nachukua 6,000 nakuja huko na 600,000 elfu ngapi?
yeah, so nikiona nimefanya content alafu niona comment yako pale chini inatuinspire sana pia sisi ambao tuko kwenye game na pia tunaanza. So thank you so much.
Nashukuru, nashukuru.
Au sio?
Tutafika, ipo siku.
Ipo siku.
Ipo siku yangu tu. Ipo siku. Ipo siku yangu tu na mimi nibarikiwe. Siku moja nitaendesha gari barabarani, nitapiga honi. Siku moja nitajenga nyumba yangu, nihame nyumba za kupanga, kwani Mungu wangu si kiziwi, wala yeye si kipofu asione ninavyopambana, atatenda Bwana. Ipo siku yako tu, ipo siku we, ipo siku yako tu.
Mtandasha mchuma.
Shampuz Media itambulike.
Au sio? Amina, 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 amina sana.
Safi pamoja bro. One love.
Thank you so much. But that was an amazing conversation one of an amazing G, mtu ambaye amekuwa inspiration sana kwa vijana na amekuwa pia akipatia watu wengi sana hope by their maisha by the. So ni vitu vingi tumepiga, lakini kuna vitu unajua kuna kitabu kizima ambacho tunaweza piga story, lakini pia najua itafika time na itakuwa na muda sana. But tueleza story nyingi sana pia kwa wale ambao mafans wa Kicheko Dawa, umesikia, unafuata tu Presenter Kai pale kwenye mtandao wake wa kijamii, alafu unazidi kuendelea. Kuna vitu vingi sana na pia kutakuwa na nadhani ni press atakuwa anatueleza siku moja, ametuambia kwa muda unakuja, atakuwa anatuambia labda next move ingine pia ni gani. So hii ni Shampuz Media ama Shampuz Show. Thank you so much kwa wale ambao wanahakikisha pia wanatusubscribe na pia wana like, wanatufollow. Bado tunasema asante sana. Mimi kama Kawas, bado naita kama Shaban Francis. Mega shout out to the guy behind the camera, Mr. J Mas.